Kwa mfano mtoto ambaye amekujolea uko kwenye nguo yako amekujolea.
Naam.
Sasa ile pale ilipokujolea pale unatakiwa upasafishe mara tatu, maana yake upasafishe mara tatu, ile nguo isafishe mara tatu.
Kuna? Naam.
Hasa wewe na wewe pia ukiwa na udhu, maana yake kwa na udhu wangu unakuwa nimetoka au natakuwa nipaoshe pote nipo nini hapo nikatie tena udhu mara nyingine tena.
Naam. Right.
Naam, swali langu liko hapo.
Haya, swali hilo ni kwamba mtu atakapokuwa na udhu afu akarukiwa na mkojo au akakanyaga mkojo au kinyesi, haibatilishi udhu wake, bali sehemu ile ambayo ina najisi ndio utakayotakiwa ufanye nini? Uisafishe. Lakini sio kwamba eti udhu umetenguka kwa kupatwa aidha kwenye nguo au sehemu ya mwili wako na najisi. Labda kama mkojo huo umekutoka wewe mwenyewe, hilo ni suala lingine. Kama sio wewe mwenyewe, udhu wako upo, bali sehemu ambayo ina najisi uioshe. Naam. Mwingine, namna ya kutoharisha. Naam, Sheikh. Naam.
Maji wanasema yakiwa kama kwenye ndoo ndio yanachafuka, lakini je, yakiwa mengi kwenye mto, kwenye bwawa, haya yanakuwaje? Kama yanakuwa na kinyesi, ukitoa kile kinyesi basi unaendelea nayo au vipi?
Right. Inaonyesha darasani kidogo ulihama kidogo, kwa sababu hili tumelizungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa kwenye hadithi ya Bi'ru Budaa kwamba kule kuna mizoga, kuna damu za hedhi, watu wanatupa kule, vipi kutawadhia? Akasema innal maa tahurun la yunajisu shay, maji yale ni tohara, hayanajisishwi na chochote, kwa maana maji yale yalikuwa ni mengi. Kwa kama maji ni mengi hakuna shida, na waliokadiria wamesema ni kiasi cha lita kama 307. Na yupo as-salafu saleh ambaye ni miongoni mwa Abi Qutaiba ambaye ni miongoni mwa walimu wa Bukhari, anasema yeye alienda sehemu hiyo akaipima na akamuuliza yule aliyoko karibu pale, akasema urefu wake ni kama mtu amesimama kufika kinenani hapa chini ya kitovu kidogo, na urefu wake ni sawasawa na dhiraa 6, ndio upana wake. Ndio hayo maji yalivyokuwa, kwa maana yalikuwa ni maji mengi. Kwa kama ni maji mengi hana shida. Kama unavyoona maji ya bahari, watu wanaelekeza vyoo vyao nini, maji yanaenda kule, lakini hatuwezi tukasema maji ya bahari yamenajisika kwa sababu watu wanatupa vinyesi pale. Hapana, maji ni mengi, kwa hivyo kile kinachoingia ni kidogo, hakiwezi kunajisisha. Lakini kama maji ni machache, kwa mujibu wa Imam Shafi'i rahimahullah ni kwamba maji yale hayafai tena. Kwa mujibu wa Uthaymin bin Baz, Ibn Taymiyyah, Ahmad wal Munjid, wa wanasema ikiwa najisi ni kidogo basi hakuna shida, utaangalia kama haijabadilika rangi, harufu, ladha, yatakuwa yanafaa kwa mujibu wao. Na Munjid anasema hii ndio kauli iliyo rajihi kwake. Ama mimi nasema kauli iliyokuwa rajihi kwangu ni hii ya Imam Shafi wa Abu Hanifa na wengineo hawa, kwamba ili mradi imeingia najisi basi maji hayo hayafai, na hii ndio iko salama al-ahwat, kwa sababu ukijiingiza sehemu watu wanaosema yanafaa wengine hayafai. Je, wale wanaosema hayafai ni ikiwa wao wako kwenye usahihi, huoni ya kwamba wewe unasema inafaa ushajiingiza kwenye haramu? Kwa hivyo iliyokuwa bora zaidi ni bora kujitenga na maji yakishaingiwa na najisi, na namna ya kutoharisha uyamiminie maji tiririka, sio uweke tu kwamba kwenye ndoo yako beseni lako ukasema ili mradi maji yamekuwa mengi na ile athari haionekaniki, najisi imeisha. Kwa mujibu wa Imam Shafi ni kwamba bado utakuwa hujajitoharisha, najisi bado itakuwa ipo, ila kwa mujibu wa mashekha wengine ni kwamba ishatoharika. Naam.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
She, ukiwa unaelezea najis, je, hiyo najis kwamba ni kila aina ya najis au ni ya binadamu? Maana kuna najis labda ya wanyama au ndege. Je, najis ni kitu gani?
Somo hilo tutakuja zaidi, lakini kwa vile umeuliza nitalieleza kwa uchache kwamba wanyama waliokusudiwa vinyesi vyao na mkojo wao ni wanyama wasioliwa, kwa maana ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, mikojo yao si najisi, vinyesi vyao si najisi. Hata kuswali kwenye zizi, sehemu ambayo zizi lile la mbuzi si najisi, na hadithi zipo zinazojulisha hivi. Umeeleweka? Tutakapofika kwenye sehemu hiyo tutakuja na hadithi ya kuonyesha ya kwamba inakuwaje vitu hivyo si najisi, ila kwa vile inawezekana akawepo mtu hapa na labda anapita njia, anaweza asihudhurie tena kwenye darasa lingine, nigusie kidogo kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna maswahaba waliumwa, akawaamrisha kwamba dawa yake wakanywa mkojo wa ngamia na maziwa yake. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema Allah hajajalia ugonjwa wowote kwamba dawa yake ni najisi. Kama Allah hajajalia ugonjwa wowote kwamba dawa yake ni najisi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaruhusu maswahaba dawa yao ni mkojo wa ngamia pamoja na maziwa yake, kwa maana yale maziwa na mkojo sio najisi. Na wanachuoni wakachukulia kiasi kwamba ikiwa mkojo na kinyesi cha ngamia si najisi, basi na jamii ya wanyama wanaoliwa kama ngamia, wakiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo, pia mikojo yao na vinyesi vyao vitakuwa sio najisi. Najua hili ni geni, tumezoea tokea zamani, tunaambiwa najisi, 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 lakini huu ndio ukweli wenyewe, hatuwezi kuuficha, tutaueleza. Ndivyo ambavyo Mtume sallallahu ameelekeza na wanachuoni wameeleza hivi. Kwa hiyo wanyama waliokusudiwa ni wasioliwa, paka, mbwa, simba na wengineo. Kadhalika hata ndege nao wanaoliwa vinyesi vyao sio najisi, kama bata, kuku, bali wasioliwa kama kunguru, mwewe na wengineo, hawa vinyesi vyao ni najisi. Na hawa nao imechukuliwa kiasi kutoka kule katika Mtume salama aliporuhusu maswahaba wale kwamba dawa yao wanywe mkojo wa ngamia na maziwa. Imeeleweka? Hapa ndipo walipostashit juu ya kwamba sio najisi, ila tutakuja zaidi kudadavua zaidi katika masiku yanayokuja, ipi najisi na ipi sio najisi. Hata damu ni najisi au sio najisi, kwa sababu katika wanachuoni wapo wanasema ni najisi na wapo wanaosema sio najisi. Ushahidi wao ni upi kila upande? Kadhalika matapishi, wapo wanaosema ni najisi na wapo wanaosema sio najisi. Ipi kauli sahihi na ni upi ushahidi uliokusudiwa? Kwa hiyo tutakuwa tunajitahidi kudadavua, tunajitahidi kusoma kwenye vitabu mbalimbali, tunakuja tunakuwekeeni mezani. Siko tayari nije nieleze msimamo mmoja wa mwanachuoni mmoja, aidha yule ninayemkubali mimi. Naeleza wote ili wewe ukivutiwa kwamba huo msimamo na hoja zilizotoa ndio sahihi, ahlan wa sahla. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo darasa tunavyoenda kwa kueleza aqwalul ulama pamoja na ushahidi walioutumia. Naam, yuko mwingine mwenye swali? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nguo yangu itakuwa imeingia najisi, alafu nikaenda nikaoga, alafu ile nguo nikairudia kuivaa ikiwa niko na maji maji, lakini muda ule wa swala ukifika nikaivua nikavaa nguo nyingine, Je, hapa hawezi kuwa na mushkeli, labda najisi ile ikawa imehamia mwilini baada ya kwenye kuwa kwenye nguo tu?
Naam. Right. Ikiwa mwili wako uko tohara na kuna nguo ina najis, ikiwa utaivaa na mwili wako hautatoa haujaloa wala hujatoa jasho, mwili wako bado unabaki kwenye hali ya utohara. Lakini kama mwili wako umeloa, umegusa sehemu ile yenye najisi, ile najisi ishahamia kwako, kwa hiyo ushauchafua mwili, usharudi kwamba mwili wako si tohara. Lakini kama umeuvaa na wewe ni mkavu na hujatoa jasho, basi utakuwa umevaa tu nguo si tohara, lakini haijakunajisisha wewe. Malaka. Naam. Wa alaikum salam wa barakatuh.
Samahani, mimi naomba kuuliza, umezungumza kwamba ikiwa najisi inaingia sehemu kama hii, si ndio?
Naam.
Na unakuta chini maana ni ardhi inafyonza yale maji, si ndio?
Naam.
Ukasema tunaweza kuweka maji na ardhi ikafyonza na najisi ikaondoka, si ndio?
Naam. Naam.
Au njia nyingine tunaweza kutumia chombo yani ambacho kinafyonza maji kwa juu tukafyonza, si ndio?
Naam. Unapamwagia maji alafu unatafuta cha kukaushia. Hapo ni kwamba imekuwa ni carpet, imekuwa shida kulitoa.
Sasa nilikuwa naulizia kwa najisi kama choo kikubwa maeneo kama haya na kuondoa hii.
Kitu cha kwanza utaondosha kile kinachoonekana,
Naam.
unakiondosha. Ukishakiondosha unakuja kumwagia maji, na unakuja aidha na sponji yako au tambara limeloa, unasugua, hata kama utaweka na sabuni au na vipi, ili mradi unasugua huku unakausha mpaka ile harufu haisikiki. Pia kile kinachoonekana ule uchafu ukawa hauonekaniki, hapo itakuwa ishatoharika.
Sawa. Na je, vipi kuhusu yani baadhi ya muda unakuta waingia masjidi na unakuta sehemu kabisa hii tuseme na najisi ambayo ni kama mkojo. Je, vipi swala za watu wale ambao wameswali hapo?
Mkojo wa aina gani?
Yani tuseme kijana amekuja amelala msikitini na ameacha najisi, lakini kuondoka kwake akaondoka moja kwa moja, lakini kipindi ya kuswali unagundua hapo kuna najisi
Naam. Naam. Imeloa au imeshakauka?
inatoa harufu.
Lakini imekauka. Okay. Ni kwamba sehemu kama unakuta kuna najisi inatakiwa patoharishwe, sawa. Kwa hivyo inawezekana kwamba inabidi uwaulize walioko hapo kwamba wamepatoharisha au hawajapatoharisha, kwa sababu inawezekana wamepatoharisha ila tu ile harufu haijamalizika, hiyo haiathiri kitu. Kama kile kinachoonekana hakionekaniki, lakini wamejitahidi kadri ya uwezo wao kusugua, harufu ikasikika kwa mbali, hiyo haiathiri. Lakini kama hakujatoharishwa kabisa, kuswali sehemu hiyo haifai. Umeeleweka? Kwa hivyo ukishapajua sehemu ile kuna najisi, usiwe unasujudia hapo, nenda usujudie sehemu nyingine. Lakini baada ya hapo wafahamishe wahusika wa sehemu hiyo kwamba wapatoharishi. Na njia rahisi ni hiyo, kupamwagia. Ingelikuwa kuna uwezekano kutoa ili umimine kwenye maji tiririka, ndio bora, lakini kama inakuwa ni uzito, sajada hii ni kubwa, kulitoa ni shida, basi unapamwagia maji mengi huku unakausha kiasi ambacho kwamba ile athari inakuwa imeondoka. Na hivi ndivyo walivyopita mashekh kama kina Ibn Taymiyyah, Uthaymin wa Al-Munjidi katika namna toharisha asajada carpet. Umeeleweka? Naam. Nyingine masala ya najisi na kutoharisha ndio hivyo, walivyohtalifiana ni hivyo. Wewe chagua sahihi, ukiwa umeelemea kwa Ibn Taymiyyah, Ibn Baz, Uthaymin wa Ahmad.
Yake, alafu na mtoto wa kike ambaye hajala kitu chochote ila maziwa mama yake. Unasema kwamba mtoto wa kiume yule akikojolea unachukua maji unafanya fyap tayari tahara, lakini mtoto wa kike sawa na najisi nyingine ya watu wengine.
Unarashia
Kwa tofauti yake hapo ndo ninauliza hapo.
Naam.
Kwamba
Tofauti yake nini kati ya mtoto wa kiume na wa kike ambao hajala chochote ila maziwa mama yake?
Jawabu sahihi zaidi ni kwamba hivyo ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wanawachuoni wamejitahidi kueleza sababu. Wapo walioeleza kwa sababu mtoto wa kiume akimwaga najisi yake inaenda mbali, sawa. Kwa hiyo inakuwa ngumu kutoharisha, tofauti ya mwanamke inakuwa ni sehemu ile ile. Wapo waliopita hivyo. Wapo walipoona kwamba kwa mwanamke vinavyotoka ni vingi zaidi kuliko mwanamme. Kama sisi watu wazima yanayotoka kwa mwanamke tofauti na mwanamme, na ndio maana ikaambiwa yeye ni najisi. Lakini hizi ni dhana, watu wanakisia inawezekana, inawezekana. Lakini jawabu la mkato na sahihi ni kwamba imekuwa inarashiwa maji tofauti na mtoto wa kike, kwa sababu ndivyo alivyofanya Mtume swalla sallam alivyokojolewa, na maswahaba wakawa wanafatisha hivyo hivyo, na sisi tunatakiwa tuikubali hiyo. Ila kama utaamua wewe hutosheki, unataka uoshe, osha, haina ubaya. Lakini ukimwona mwenzako amemwaga maji amerashia tu pale na ameendelea na ibada yake, usije ukamwambia ana najisi. Umeeleweka? Naam. Mwingine naona imeeleweka. Ukimya ni dalili kwamba somo limeeleweka, au watu hajaelewa kabisa, lakini mimi imani yangu ni kwamba watu wameelewa. Kwa hivyo haya mambo yanatufundisha kwamba tunatakiwa tusome. Yaani hizi khilafu unapoziona hizi zinakupa tanbihi ya kwamba unatakiwa usome, kwa sababu usiposoma utachanganyikiwa. Ukienda kwa shekh fulani anakujibu kauli ya mkato kulingana na msimamo wake. Ni wachache kwenye mashekhe atakayeanza kukudadavulia kwamba wanawachuoni kadhaa wamesema hizi hoja zao hizi, na fulani wamesema hivi, na fulani wamesema. Ni wachache, bali unayemwendea anakueleza msimamo mmoja kwamba jambo hili ni hivi kulingana na alivyoelewa yeye, kana kwamba hakuna kauli nyingine ya mwanawachuoni iliyosema hivi. Sasa ili usichanganyikiwe, tunatakiwa tusome. Kama hivi mnavyokuja kusikiliza ni sehemu ya kusoma, na pia ukitaka kuihifadhi zaidi unaweza ukaingia kwenye channel yetu hapa Masjid Firdous Online TV, ukiandika mbele yake jina Abdul Hakim, basi zitakuja hii mihadhara ambayo ninayoielezea hapa, ambapo tulishaeleza masala ya ndoa, talaka na kujivua na yanayopatikana. Sasa hivi tumeanza masala ya swala. Kuna mengi tunatakiwa tuyajue. Kuna mengi tunayojua kwamba ni haramu, kumbe si haramu. Tunaona ni halali, kumbe si halali. Kwa lazima tutulie, tuangalie wanawachuoni wamekhtalifiana vipi na hoja zao ni zipi, na sisi tujue kwamba tunapita vipi katika masala hayo. Ikiwa kwenye najisi tu hivi, namna ya kutoharisha tumeona ni shida, tutakuja mpaka kwenye namna ya kutawadha, sababu watu wamezoea akitawadha anagonga tu maji hapa kwenye utosi mara tatu, pa pa pa. Je, hivyo unavyofanya hivyo ndivyo alivyotawadha Mtume? Sasa Mtume hajatawadha hivyo, unaona. Kwa hiyo lazima pia tutakuja kueleza Mtume ametawadha vipi, Mtume ameswali vipi, vitu gani vinavyotengua udhu wako. Ukijishika sehemu zako za siri, je, udhu upo au haupo? Elewa, wako wanawachuoni wanaosema udhu upo na wanaosema haupo, hoja zao ni zipi, ambao na wewe utaona hii ndio yenye nguvu. Almuhim, tunahitajika tusome, na mtu akikuambia jambo ambalo wewe hujawahi kulisikia usiwe mbishi, bali muulize tu linapatikana wapi na uende ukalisome. Na khaira alkalami ma qalla wa dalla. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.